Nikianza na team captain wa timu ya Yanga, Thaban Kamusoko, pole na mchezo, lakini labda unaweza ukatuambia nini katika mchezo huu wa leo, umeonekana mmepoteana kabisa.
Cha kwanza namshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Mechi ya leo hatukuonekana kabisa kama tunahitaji ushindi. Azam wameonekana walikuwa wanahitaji ushindi, ndio maana wamepata ushindi.
Nini hasa kinachokupelekea kwamba kuonekana nyinyi kama nyinyi wakati mnatoka kambini mnakuja hapa mnatafuta nafasi ya pili ndio ilikuwa inagombaniwa hapa?
Tulikuwa tunaitafuta nafasi ya pili, sema tu vijana wamejitahidi tu, hatukuwa na bahati tu leo tu.
Kisaikolojia wachezaji wenzako wako sawasawa katika mchezo huu wa leo au ilikuwa ni kwenda kukamilisha tu ratiba?
Walikuwa sawa sawa tu. Azam wametuzidi tu, ndio ulikuwa nani kwa mchezo wa leo tushinde. Sema tu Azam wametuzidi wakapata ushindi tu.
Mmepoteza sasa, mmeshika nafasi ya tatu na mmekosa kabisa nafasi hata kule kwenye FA. Nini labda unataka kuambia wana Yanga kuwarudisha matumaini labda katika msimu ujao?
Mimi kitu ambacho naweza kawaambia wana Yanga ni kwamba msimu ulikuwa mgumu, Yesu kila mtu alikuwa anaona timu tunashinda tuna draw, tunashinda tuna draw, tuna lose. Kwa hiyo kitu ambacho watu wote wanajua ni kujipanga vizuri, msimu ujao tuweze kufanya vizuri.
Mustakabali wako bado upo Yanga?
Sorry?
Mustakabali wako bado utabaki kwa Yanga? Wana Yanga wanataka kupata matumaini, unaendelea kuwepo msimu ujao?
Si nani hiyo nje hapa.
Asante sana.
Haya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.